Niko hapa leo kukuletea sehemu 7 hatari zaidi duniani katika maisha yako. Yaani hizi usiziguse kizembezembe, usiende kichwa kichwa. Kwa fikra za kawaida tunadhani ya kwamba sehemu zinalindwa zaidi duniani labda ni benki, ikulu, kambi za jeshi na bungeni, labda kwa sababu ya kuwepo viongozi wakubwa wa taifa au hela zinapopatikana katika benki hizo. Basi leo nakuletea sehemu 7 ambazo ni hatari zaidi katika ulimwengu huu, ambazo ukifika kama sio muhusika lazima uuawe. Sehemu hizo zina ulinzi wa hali ya juu na hatari kwa maisha yako. Sehemu ya kwanza ni Bank Federal Reserve. Hii ni benki iliyopo katika jiji la New York, Marekani, ambayo inatumika kuhifadhi zaidi ya asilimia 25 ya dhahabu zote duniani. Benki hii ni moja kati ya sehemu zenye ulinzi mkali zaidi duniani, ikiwa imejengwa kwa urefu wa futi 50 kutoka usawa wa bahari na inalindwa na zaidi ya wanajeshi 50. Sehemu ya pili, Mlima wa Chuma. Mlima huu upo Pennsylvania, Marekani, ambao unatumia kuhifadhi mitambo inayoendesha mitambo ya internet. Sehemu hii pia hutumika kuhifadhi data na nyaraka za siri za serikali ya Marekani. Sehemu ya tatu, Jumba la Greenbrier. Jumba hili linapatikana katika mji wa Virginia, Marekani, ambapo unaambiwa linatumika kuhifadhi vifaa vya nyuklia vya Marekani. Unaambiwa katika jumba hili ndipo viongozi wa juu wa serikali na kijeshi hufanyia mkutano na kuamua wapi watashambulia. Katika nafasi ya 4 ni mpaka wa Korea Kusini na Korea Kaskazini. Huu ni mpaka ambao unazitenganisha nchi mbili maasimu duniani. Ni moja kati ya sehemu ambazo zinalindwa zaidi duniani, ambapo kuna zaidi ya wanajeshi 2000 ambao hufanya doria. Ni vigumu kwa mtu kufika kwenye mpaka huu kwa sababu kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yake. Inapohifadhiwa mitambo ya WikiLeaks. Miongoni mwa sehemu zinazopewa ulinzi mkubwa duniani ni pamoja na mahali panapohifadhiwa mitambo ya kundi la wanahabari wachunguzi ambao hutoa siri za nchi mbalimbali duniani, wakiwemo viongozi wakubwa wanaotenda kinyume na taratibu za kiuongozi, ikiwa ni pamoja na rushwa na matumizi mabaya ya ofisi. Mitambo hii ipo katika milima ya Sweden, ambapo unaambiwa ina uwezo wa kuzuia mabomu ya nyuklia. Hiyo ni katika nafasi ya 4. Katika nafasi ya 5 ni Ghala la Doomsday. Ghala la Doomsday lipo katika kisiwa cha Spitsbergen, Norway, ikiwa ni moja kati ya sehemu zinazopewa ulinzi wa hali ya juu zaidi duniani. Ulinzi unaopewa ghala hili ni kwa sababu ndimo zilimohifadhiwa zaidi ya aina 3,000 za mbegu. Hii ni kulinda dunia iwapo kutatokea vita au majanga ya asili yatakayosababisha uhaba wa chakula duniani. Nimalizie na sehemu ya 7. Sehemu ya 7 ni Area 51. Najua na kuamini kuwa ni watu wengi ambao wamewahi kusikia sehemu hii. Ni moja kati ya sehemu zenye ulinzi mkali zaidi duniani. Ni eneo ambalo hutumika kutengeneza ndege za kivita za Marekani, mabomu ya nyuklia na vifaa vya kiteknolojia vilivyotumika katika safari ya mwezini mwaka 1945, na sehemu hii ni sehemu inayohusishwa na kuhifadhi viumbe aina ya Aliens. Hawa ni viumbe wenye teknolojia ya hali ya juu sana na wanatajwa kuwa viumbe wenye akili zaidi. Mlolongo huu wa sehemu hatari zaidi duniani niliyokuletea kwa namba nilivyozitaja haimaanishi ndio ubora wa sehemu. Nimezitaja tu katika mlolongo ambao utaweza kutajika kwa uzuri.